Kaunti ya Tana River katika mji wa Hola, tukizungumzia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kumbuka kwamba sehemu hii ni mojawapo ya kaunti za ukanda huu wa pwani ambayo imekuwa ikiathirika pakubwa na janga ama swala zima la ukame kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wengi hapa wakijulikana kama wafugaji, wakulima. Na pengine moja kwa moja tu niweze kuzungumza na wakazi hapa watufahamishe zaidi jinsi hali hii joto jingi imeweza kuathiri vipi maisha yao. Ukianza kwanza kwa majina kabisa, tueleze wewe ni nani, watoka wapi, wafanya kazi gani?
Mimi naitwa kwa majina Said Abdi Arte, ninatoka tu sehemu hizi za Hola. Mimi ni mfugaji.
Hebu tueleze katika harakati zako za ufugaji, mabadiliko ya tabia nchi imeweza kuathiri vipi shughuli hiyo?
Sisi kama wafugaji, kwanza ukame imezidi juu mwaka huu hakuna mfugaji mmoja alikuwa hapa, wote wameenda sehemu za Garseni kutafuta lishe, na kama imebaki ni ngamia imebaki hapa, na ngamia zilikuwa zinakufa sana na ugonjwa ambaye kwa boma ikikuja inaweza maliza ngamia yote, na kenye imebaki yote yote kilikuwa na mimba na yote imemaga mimba, maanake zinazaa na hazizai kama ziko watoto ziko hai, zinakufa zote.
Kwa hivyo saizi mnalazimika kutembea kwa masafa kama kiasi gani hivi kuweza kutafuta lishe, maji pia mnalazimika kwenda hadi wapi
Saa hii ama wakati ule mwanzo, wakati ukame, unaona ngamia inaondoka asubuhi mahali palishe, inalala siku 2 siku 3 barabarani ndio ipate maji.
wakati wa ukame?
Zinakuja hapa Mto Tana, zikikunywa tena zinalala siku 2 ama 3 nyingine ndio zipate lishe tena.
Na sasa hali iko vipi?
Hadi saa hii imenyesha na ziko kila mahali zimenyesha mvua, na saa hii afadhali saa hii maanake tuko na chakula za mfugo saa hii
Kwa hivyo mifugo wamerudishwa wote hapa.
imerudi saa hii.
Na je, pengine idadi ya wafugaji katika kaunti hii ya Tana River ni kama kiasi gani?
Ni wengi sana, sitakwambia kwa hesabu, siwezi kujua, lakini ni wengi.
Mifugo?
Mfugo pia ni hivyo. Ng'ombe angao ng'ombe zimeisha sana wakati ile ya mwanzo, ile ukame ya mwanzo hakuna ng'ombe zimebaki, hizo ng'ombe zote zimekufa. So watu walikuwa na ng'ombe 500, sasa hivi unaona kuna ng'ombe 100 ama 50 hivi, zote zimeisha. So saa hii watu wote ni maskini tuseme. Wote zimeisha ng'ombe zao.
Poleni kwa hali hiyo. Acha nizungumze pia na mwenzako, naarifiwa kwamba wewe ni mkulima. Hali ya ukulima imekuwa vipi na suala hili zima la mabadiliko ya tabia nchi? Ukianza kwa majina tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Wachira Macharia. Mimi ni mkulima hapa Hola, nalima mchele. Sasa ile shida iko hapa sana sana ni maji. Sasa tukiangalia pale ya maji tutakuwa tumefaidika sana sana juu sisi wakulima kutoka Mwea na tumekuja hapa na tuko wengi. Ile kitu ingine,
Ukulima wa mchele uko vipi?
ukulima wa mchele hapa, ukulima wa mchele inakuja vizuri, bora maji ipatikane. Maji ikikosekana unakosa mazao.
Kwa hivyo shida ni maji.
Shida ni maji. Kitu ingine ningeomba hii serikali ya Ruto itusaidie naye ni mambo ya mbolea. Juu hapa sisi tukiangalia vizuri sana sisi wakulima wa kutoka Kirinyaga hatupati, yani hatupati ile mbolea kama wakulima wa hapa wanapatiwa, sababu wanapatiwa na deni, wakimaliza mazao yao wanalipa baadaye.
Asante. Asante. Mwisho kabisa kwa kifupi tafadhali, wewe utueleze majina yako, aitwa nani, alafu tueleze pengine hali ya ukame imeweza kuathiri vipi maisha ya watu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Lotan Mike, ni mkaaji wa Tana River, na tu kwa ufupi kitu ambacho ningejaribu kuongelea ni kuhusu ukavu ambao imeaffect sana sehemu yetu ya Tana River, in such that unakuta wakulima walipanda,
Imeweza kuathiri vipi maisha ya watu, ya wakazi?
imejaribu kuathiri pale pakubwa kiasi ya kwamba wengi ambao ni wakaaji wa Tana River ni wakulima, kiasi ya kwamba kama kuna ukosefu wa maji unakuta the community wanashindwa kama wafanyeje. So kama tungeliomba serikali watusaidie na issue ya mambo ya nini, hii issue ya mambo ya gravity system, Wange enhance upande wa Tana River tupate maji ya kutosha, ingekuwa tena malalamiko ya njaa ingekuwa hakuna. Yeah.
Asante sana. Ndio baadhi tu ya kauli ya wakazi kutoka hapa kaunti ya Tana River. Kumbuka kwamba tuko hapa hadi siku ya Jumamosi. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yameandaliwa, ikiwemo kongamano maalum ambalo limeleta pamoja magavana na viongozi tofauti hapa kaunti ya Tana River katika mji wa Hola ili kuweza kusemezana mengi kuhusu uchumi wa bahari, miongoni mwa masuala tofauti ikiwemo swala hili zima ambalo Nuru mwalizungumzia leo, swala la mabadiliko ya tabia nchi. Basi ni swala ambalo pia tunatarajia kupewa kipaumbele na viongozi hao ambao kuanzia muda wote kuanzia sasa naarifiwa kwamba wataanza na kuingia kwenye kikao, mtazamaji, na tutakufahamisha mengi kuhusu swala hili zima na ziara yetu katika kaunti hii ya Tana River.